Kwa majina naitwa Neema Joseph kutoka kituo cha watoto yatima St. Joseph Orphanage Moshono, na pia mshirika kutoka shirika la Medical Daughters of Mary Masista. Nafanya kazi ya kushona pedi za wanawake, wasichana na wasichana wadogo ambazo zinawasaidia kutokukaa nyumbani kipindi ambacho wanakuwa kwenye hedhi zao. Ni pedi ambazo zinaweza kuosheka, zinaoshwa na zinaweza zikatumika kwa mara ya pili tena. Na vitambaa navipata kutoka nje, kutoka kwa Nicole, Luz na Ella ambao ndo wadau wakubwa wa kampuni ya Babu Bibi Foundation ambao wanatuletea vitambaa na tunatengeneza hizi pedi ili ziweze kusaidia wasichana hasa wale wenye uhitaji wanaoishi mazingira magumu na wanawake pia wa fistula. Pia tunawasaidia kutengeneza pads ambazo zinawasaidia katika kipindi chao cha shida ya fistula, kukamata mkojo, na inawasaidia kufanya kazi wakiwa huru. Pia wanawake inawasaidia kuwa huru katika majukumu yao na kazi zao za kila siku, na hakuna kinachopunguka katika shughuli zao kwa sababu pedi inawafanya wanakuwa na usalama zaidi. Katika ugawaji wa pedi, ndani ya package anapata pedi mbili ambazo zinashikilia pedi zingine ambazo ziko 7, mbili zikiwa hazina taulo ndani na 7 zikiwa zina taulo ndani, ambazo mbili ni za kutumia mara ya mwisho akiwa anamalizia, 7 ni za kwa ajili ya kipindi cha mwanzo hedhi ikiwa inatoka nyingi. Na ndani ya package hiyo kuna chupi mbili kwa ajili ya wanawake au wasichana wanaoishi mazingira magumu. Ni vigumu sana kupata fedha ya kununua chupi, so wanasaidiwa chupi mbili, na pia kuna sabuni ndani yake, pia kuna taulo au osheo la kuogea, na pia kuna package ndogo ya kuweka pedi baada ya kutumika akiwa shuleni ili kuweka usafi kwenye madaftari yake au vitabu vyake anapotoka shuleni kuelekea nyumbani kwenda kuifua, kuiweka salama na usafi zaidi. Changamoto ambayo naweza nikaiongelea kwa wasichana wanaoishi katika mazingira magumu ni shida ya maji kwa ajili ya kufua pedi zao na kuziweka salama kwa ajili ya
Kwa majina naitwa Magdalena Urasa, ni Assistant Social Worker MaternityAfrica, ambaye nimekuwa nikiona programu hii ya ushonaji inavyoendelea, ambapo kama wenzangu walivyopita wamesema programu hii ya ushonaji inawasaidia wanafunzi mashuleni. Mara nyingi unakuta mwanafunzi anapokuwa katika siku zake anashindwa kuhudhuria shule kwa kukosa hela ya kununua pedi au kitambaa cha kutumia, hivyo kuepuka kujisikia vibaya na kuchafuka akiwa shuleni, anaona abaki nyumbani. Kwa hiyo kwa kupitia programu hii ambayo kuna programu ya kuwafundisha wanafunzi shuleni life skills na ni different life skills za kuwasaidia kuondokana na kujifunza mambo mengi kuhusiana na reproductive health.